Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani za Allah zimwendee Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Leo kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala tutakumbushana kuhusiana na mada ya al-istiqama, kuwa na msimamo. Ndugu zangu katika iman, swala la kuwa na msimamo ni jambo ambalo ni matluban shar'a, ni jambo ambalo linatakiwa, matlubun shar'a, linatakiwa katika upande wa sheria. Ijulikane wewe upo katika kundi gani, isiwe upo kama bendera, upepo ukija huku unaelekea huku, upepo ukitoka huku na bendera inapigwa huku. Yatakiwa uwe na msimamo haswa katika dini ya Allah tabaraka wa taala, na ujulikane, ili wakati wa kufa kwako watu wasipati tabu katika kukuzika, wakaja watu wengine wakwambia hapana, huyu alikuwa ni mtu wetu, huyu alikuwa ni dhehebu letu, mbona muda mrefu, hebu mwangalieni kwenye paja lake tumempiga, ana muhuri wetu. Ikawa panda teremka, panda teremka, watu wanavutana wakati umeshakufa. Kuwa na msimamo, watu wajue itikadi yako ni ipi, wewe upo katika ahlu sunna wal jamaa au upo katika makundi mengine. Swala la mtu kuwa na msimamo ni swala ambalo linatakiwa katika upande wa sheria, na mtu uwe muwazi mbele za watu, usiwe unajificha ficha. Unajificha nini? Unajificha nini? Kuwa muwazi, watu wakujue itikadi yako na mapema. Kama ulishaga ritadi, watu wajue kama ulishaga ritadi. Kama we sio ahlu sunna wal jamaa, sio mtu wa sunna, ijulikane mimi sio mtu wa sunna, nikifa leo nikifa kesho nitazikwa na kundi langu ambalo nipo. Ndivyo inavyotakiwa ndugu zangu katika imani. Na Allah tabaraka wa taala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Hud katika aya 113, katika surati Hud aya 112, Allah subhanahu wa taala anasema ya kwamba fastaqim kama umirta, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa. Kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, simama sawa sawa kama ulivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni haki unaifuata, hii ni batili unaachana nayo. Kuwa na msimamo katika dini, acha kuyumba katika dini. Na ikiwa hauna msimamo, yani kifo chako kitakuwa ni kibaya, kifo chako kitakuwa ni kibaya. Mpaka watu wanakaa wanaulizana, watu wanakaa vikao kwa ajili ya kukujadili, hivi fulani ni mwenzetu au la? Mbona tumuelewe, ana matendo ya ajabu ajabu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Fussilat katika aya 30 ya kwamba innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allahu akbar. Nini faida ya kuwa na msimamo? Innal ladhina qalu, kwa hakika wale waliosema rabbuna Allah, mola wetu ni Allah tabaraka wa taala. Baada ya kuwa na hiyo itikadi kwamba mola wetu ni Allah tabaraka wa taala, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Msimamo wao ni madhubuti, wanajulikana kabisa kwamba fulani ye fulani huwa hatetereshwi, fulani ye akiwa na msimamo habadiliki katika msimamo wake, fulani ni mwanasunna sawasawa, yatakiwa ijulikane. Thumma istaqamu, watu wakawa na msimamo.
Tatanazzalu alaihimul malaika, wenye sifa kama hiyo ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, kisha wakawa na msimamo. Tatanazzalu alaihimul malaika, wakati wa kufa kwao, wakati wanatolewa roho, wanashukiwa na malaika, huku wakiwaambia kwamba alla khawfun alaihim, wasiwe na hofu. Huko mnakoelekea akhera, msiwi na hofu, kuna mazuri ambayo mmekwisha yatanguliza. Wala hum yahzanun, wala wanawaambia wala msihuzunike. Alla takhafu wala tahzanu, msiwi na hofu na wala msihuzunike kwa yale mlioyaacha duniani. Oh, tumepitwa na kitu fulani, hatukuwahi kununua gari, sikuwahi kujenga nyumba ya ghorofa, sikuwahi kuongeza mke wa pili, yote wala usihuzunike, utavikuta huko akhera. Ndugu zangu katika imani, aya nyingi ndani ya Qur'ani, katika aya nyingine Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, wale ambao waliosema ya kwamba rabbuna Allah, Allah ndiyo Mola wetu, baada ya hapo thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo, fala khawfun alayhim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Kwa hiyo kitendo cha mtu kuwa na msimamo ni moja miongoni mwa sababu za kuingia katika janna, kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah subhanahu wa taala atujalie tuwe na msimamo katika dini. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abi Amru waqila Abi Amra Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah qul li fil islami qawlan la as'al anhu ahadan ghayrak qala qul amantu billahi thumma istaqim. Hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim rahimahullah katika sahihi yake. Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu anhu wardah anasema ya kwamba nilisema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, qul li fil islami qawlan, naomba unambie neno moja tu katika Uislamu, neno ambalo la asalu anhu ahadan ghairak, sintomuuliza yeyote baada yako. Nipe neno ambalo ni jamia, yani ni neno ambalo ni dogo lakini limekusanya maana pana sana, tena neno ambalo sintomuuliza mtu mwingine baada yako ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kwamba qul, sema amantu billah, nimemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, nitafata maamrisho yake, nitajiepusha na makatazo yake, thumma staqim, kisha kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo ndugu yangu katika dini. Madhehebu yamekuwa ni mengi mengi katika dini. Kuna madhehebu ambayo wanaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hataonekana siku ya Kiyama. Kuna madhehebu ya kwamba wanaamini kwamba Qur'ani ni kiumbe, si maneno ya Allah, ni kiumbe. Kwa wakati mtu analala anasoma ayati al-Kursi au qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nasi, kwamba pale unataka hifadhi kwa Allah kwa kiumbe, si kwa Allah. Si umejalia kama Qur'ani ni kiumbe? Kuna madhehebu kwamba utume bado unaendelea, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si mtume wa mwisho, utume bado unaendelea. Sasa yatakiwa uwe na msimamo, upo katika kundi gani we Muislamu? Baada ya kumwamini Allah tabaraka taala, kisha kuwa na msimamo. Kuna ala sirati mustaqim, kuwa katika njia iliyonyooka. Njia sahihi ndugu zangu katika imani ni njia ya kufata kitabu na sunna ala fahmi salafu salih. Kitabu na sunna ala fahmi salafu umma ni kuifata Qur'ani namna ilivyo, bila kupindisha, bila kubadili, kuamini sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, sifa alizozitaja Allah ndani ya Qur'ani na sifa alizomsifia nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna.
Kufuata Qur'ani, mwenendo sahihi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuachana na bid'a, uzushi katika dini, vyote unaweka pembeni. Thumma staqim, kisha kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo ndugu yangu Muislamu, isifikie hatua ukaacha dini kwa sababu ya njaa. Unaritadi kwa sababu ya wali. Subhanallah. Unaenda kwenye madhehebu ya ajabu ajabu kwa sababu ya kula, sababu ya wali, kwamba yale madhehebu wanagawa wali. Muislamu unatoka kwenye madhehebu ya Ahlu Sunna wal Jamaa unaenda kwenye mpunga. Kuwa na msimamo mzee fulani, acha kuyumba. Mama fulani, tulia, tulia katika njia iliyonyooka. Unasumbuliwa na njaa ndio unataka kuacha Uislamu. Qul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah tabaraka wa taala, kisha kuwa na msimamo. Mwanamke kuwa na, vaa hijabu, vaa hijabu mwanamke. Sio leo unavaa hijabu, kesho unakuwa ni mtu wa kujirusha, mara unaonekana disco. Mwanamke ulikuwa unavaa hijabu, hijabu umetoa, unatembea kichwa wazi kama msazi, kama mwehu. Ulikuwa unavaa nguo za kujistiri, mara unavaa suruali unatembea nazo barabarani, unavaa jezi. Mwanamke wa Kiislamu, hijabu iko wapi? Watu wamekwambia kwamba unajizeesha, unajizeesha ungali mtoto mdogo, na unakubali na maneno ya mafirauni yanaingia kwenye kichwa chako na yapokea. Haifai. Jitahidi. Kwa hiyo usiache hijabu, usiache kujistiri kwa sababu ya mambo ya kidunia. Angalia wanawake wenzako namna wanavyopita barabarani, hawana stara, hawana heshima, hawana aibu, hawana haya. Subhanallah. Angalia mwanamke ananyonyesha mtoto, maziwa yote anayeweka nje hadharani, kila mtu anaona. Mwanamke unashindwa kujistiri. Yaani kama upo na kitambi, kila mtu anajua mama fulani ana kitambi, ana maziwa makubwa, barabarani unamnyonyesha mtoto. Kuwa na msimamo. Kwenye gari hadharani, watu wamejazana, unafungua vishikizo vya shati, unafungua mabuto ya shati, unatoa ziwa, unamnyonyesha mtoto, watu wamejazana kwenye gari, hauna aibu. Kuwa na msimamo. Ndugu zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe na msimamo katika dini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali ya kuwa ni wenye msimamo katika dini. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe tukiwa na kalimati tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Tunamwomba Allah atufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Allah wasamehe Waislamu waliotangulia mbele ya haki, ajalie kaburi zao kuwa bustani katika bustani za peponi. Wale waliotangulia mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala wape kila la kheri katika makaburi yao. Na sisi tupo nyuma, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanyie wepesi katika safari ya akhera na tufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.